Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tumekutana na Nikki Mbishi, Baba Malcolm. Malcolm mzima Nikki?
Yeah, mzima.
Of course ameshaanza shule au bado?
Yeah.
Ameanza eh? Nimekumisi ni project yako ya kwanza bila kama sikosei kwa mwaka huu eh?
Yeah, kwa mwaka huu nafikiri ni project ya kwanza. Naweza kusema ni project ya kwanza ndio.
Okay. Mapokezi yake yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kwa mfano YouTube pale nimeona namba yake imepanda, pengine ni moja kati ya ngoma zako ambazo zimepokelewa vizuri, naweza nikasema hivyo. Hata nimeona baadhi ya maoni ya wadau pale, lakini wengi wakidai kwamba kama tofauti kidogo kwenye flow na ngoma za zamani kama zile Jogoo, zile ngoma ambazo una kaza zaidi hata biti pia. Hii kwa nini labda kunakuwa na mtazamo kama huo, labda kwamba kama umeshift kidogo kwenye flow zako?
Mimi naona bado nafanya kama vile ambavyo nilikuwa nafanya kwa sababu watu watashangaa kwamba mule Nikki kabadilika, lakini it's not true. Kwani mimi mbona nishakutengeneza ngoma kama kila siku, nishakutengeneza ngoma kama Playboy, nishakutengeneza ngoma, nimeshatengeneza ngoma mpaka za reggae man. Ushanielewa? Kwa hiyo bado mimi ninafanya vile vile kwa sababu advantage inayotumia ni kwamba kama ni mchezaji mpira ambaye anaweza kutumia mguu wa kushoto na kulia, kwa nini nitumie wa kulia tu au wa kushoto tu? Sinatumia yote. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nahisi kiko ndani ya uwezo wangu na nina uhakika kwamba nimekifanya katika ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo sioni kitu kinachonifunga.
Yes, tayari tuliona Jogoo ukaja na Ufunuo. Kwa mwaka huu na uko kwenye project tena ya kutoa album nyingine ya tatu, kama ukaungana na kina Wakazi. Naweza nikasema ni rapa wa kwanza kabisa kutoa album kwa mwaka huu.
Mimi hadi sasa hivi na album mbili na mixtape moja. Kwa hiyo ilianza Sauti ya Jogoo, ikaja Malcolm XI, afu ikaja Ufunuo.
Yes, Malcolm ilikuwa ni mixtape ile. Yes, kwa album sasa.
Yeah, kwa albums ndio hizo nazungumzia mbili. Ingawa hata hiyo Malcolm XI yenyewe imequalify kuwa album au ni zaidi hata ya album, kwa sababu nilipata pia critics kutoka kwa watu ambao ni ma legend, watu wa zamani wamefanya muziki kabla yetu na wako mbele kidogo, wana exposure kuliko sisi huko. Ananiambia mzee, hii sio mixtape, hii ni album kabisa official. Kwa hiyo waga nahesabu kama album pia, lakini kwa mimi kipindi naifanya Malcolm XI ni kipindi ambacho nilikuwa nishaachana na management yangu ambayo tulifanya Sauti ya Jogoo, nazungumzia kina Duke na watu wengine. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kile ni kipindi ambacho sasa naanza kujisimamia mimi mwenyewe, kila kitu niko juu yangu. Najua ile misuguano suguano ya watu hapa na pale. Ukisikiza ile mixtape au ile album utagundua nikiwa mule nilikuwa na hasira sana. Ndio maana nikaiona kama mixtape.
Kwa hiyo sasa hizo tatu kwa mwaka huu huna project tena ya kuandaa album?
Natengeneza Sam Magoli the Project, ndio album yangu inayofuatia sasa hivi.
Sam Magoli. Inatoka mwaka huu?
Yeah, natarajia mwaka huu inshallah Mungu akijalia itatoka.
Kwa nini Sam Magoli? Na una wimbo pia Sam Magoli.
Yeah, kwa sababu unajua ukisema Tanzania tunavyomchukulia ni sasa tunavyojivunia mlima Kilimanjaro au tunajivunia kuwa sijui na ziwa Tanganyika au nini. Hiyo ni fahari ile. Kwa hiyo hata ukiita vile au hata kwa mfano mtu anaita labda Juma Ikangaa, labda ngoma yako inaitwa Juma Ikangaa. Mfano ni G nako na ngoma ya hivyo. Sawa. Juma Ikangaa ni mmoja kati ya fahari ya watu, unaona kabisa ni Mtanzania mwanariadha yeye kutokea bora kabisa. Umeshaona? Kwa hiyo ni dedication tu kwa sababu ya kuwa mzalendo tuna taifa lako na ku appreciate vitu vya kwenu.
Unaweza uka criticize hawa watu ambao wanaamini kwamba album haziuzi?
Unajua mara nyingi usiku ukitazama angani kama nyota zinang'aa na mbala mwezi, nyota ni nyingi sana unajua, lakini mwezi ni mmoja, alafu mwezi huo ndo unawaka kuliko nyota. Unajua sometimes mwezi ukiwaka ule full hadi unatembea hadi usiku unaweza kuokota hadi sindano. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiacha nyota wawe wengi ili mwezi niwe peke yangu. Kwa hiyo ule muda ambao watu wameendelea kuwa manyota, mimi nikaonyesha okay, tuone hizo nyota kwa sababu kwa wingi wenu mnagombania riziki. Lakini mimi sina mtu ninayegombania naye riziki yangu man, mimi ni mwezi. Umeshaona? Kwa hiyo mimi nikajikuta mara nyingi sokoni na kuwa peke yangu. Na watu wanaohitaji muziki wangu wanunua kweli. Kwa sababu hagharamiki tena kwenda kununua miziki ya manyota, anaenda kumtafuta Nikki Mbishi kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo vitaka. Kwa hiyo ilifika kipindi nilikuwa mimi ndio nauza mwenyewe, lakini ndio nilikuwa nauza kuliko wasanii wote.
Na hata watu wanazo hizo takwimu vile vile, na hata ukiangalia kwenye downloads kwenye mitandao ya kijamii na nini, umeshaona watu walikuwa wanashangaa kwamba huyu jamaa anawezaje? Kumbe wakati wenyewe mnaendelea kuwa manyota, mimi nimeamua kuwa mwezi, lakini hao manyota walikuwa wanakwenda na unyota wao, na siku nyingine wanarudi tena wananikuta mimi niko vile vile, au nyota zinakuja na kuondoka zinanikuta mzazi bado niko vile vile. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo kwamba kwanza ni kujua tu timing nzuri na kujua kwamba kupata muda wa kufanya research ndogo kwamba wateja wako ni wanani au watu ambao wanaosupport kazi zako ni wakina nani, umeshaona? Kwa hiyo ukishajua na namna ya kuwafikia, basi changamoto nyingine ni za kawaida tu, utasema tu ni gharama kwenda studio, utasema sijui, unajua lazima uishi bado, unafanya nini. Hizo ndio vitu vya kawaida.
Nilikuwa Kenya, kwanza nyimbo zako kwenye mtandao wa Mdundo zilikuwa zinaongoza, nadhani kwa mwaka jana zilikuwa zinapata downloads nyingi sana, na hata Kenya pia kuna watu ukisoma kwenye comment za wimbo wako mpya wana comment wengine wako Kenya, lakini sijaona jitihada nyingi ukifanya labda kwenda Kenya kwenye media tour au labda kufanya hivyo ili kujibrand na kule pia. Hii unaweza ukaelezeje
Labda ndo hapo mimi napoonekanaga kama nguruwe labda ambaye amevamia msikiti. Ushaelewa? Hakuna kitu cha media tour. Watu wanalazimisha kuwe na hivyo vitu ndio eti awe artist. Nyashinski ashakuja
kwenye media tour?
hivi karibuni ukaja kusikia media tour, lakini mbona magoma yake nani asijua? Nani asijua Nyashinski? Kwa hiyo hawa watu wanaoongeza ongeza hizo media tour, sijui trend, hao ndio wanasababisha wasanii wachanga waliokuwa ndani wamejifungia waogope kufanya muziki. Wanajua, oh, kumbe natakiwa hadi Kenya nipande ndege niende au nipande basi niende. Wanazidi kuona muziki mgumu. Uongo. Kizuri kinamfikia mtu yoyote popote pale. Jay-Z ashawahi kufanya media tour hapa Tanzania? Hakuna. Kwa hiyo msidanganye watu, hakuna cha media tour. Nyimbo yangu au muziki yangu kama inafika Kenya, ni itafika tu. Watu wanapata wako Marekani, itakuwa hapa Kenya.
Yes.
Kwa hiyo msidanganye watu masuala ya media tour. Kwa hiyo kitu kama ni kizuri, kuna mpaka unasikia mimi naongoza ku downloads mpaka kwao kwa downloads wanajua kwamba Nikki Mbishi anafanya vizuri. Nilienda kufanya media.
Jana kwenye pita pita nikakutana na post yako Instagram, ulikuwa ulicomment kuhusiana na ujio wa Wasafi TV na uliwapongeza kwa kupiga wimbo wako, na ukaandika pia kwamba kuna mfumo ambao kipindi cha nyuma ulikuwa sio rafiki sana kwa tasnia yetu, kwamba kulikuwa baadhi ya media zinabeba, ukaita mfumo wa ubeberu kwamba unabeba yao bepari fulani hivi unabeba. Hii kwanza ujio wa Wasafi TV kwako na mapokezi yake, unaweza ukaielezeje?
Mimi kitu ambacho watu wananifahamu siku zote, ni mtu ambaye najulikana na itikadi zangu yani. Umeshaona? Mimi sijawahi kufungamana na mtu yoyote. Yoyote anayefanya kitu kizuri mimi nampongeza, au sio? Kama unakuwa sisemi hivyo kwa sababu jamaa kwa sababu kaona wimbo wake ndio maana akasema mwingine. Hapana. Jana sisi tumekaa tunaangalia mawe hapa, tunaona da kweli jamaa anagonga mawe. Nilichosisitiza pale ni kwamba waendelee hivyo. Yaani hivyo walivyoanza ndivyo waendelee, manake wengi wanakujaga vile vile, afu baadaye watu wengine wanakuwa pembeni, wengine wanafanya hivi na hivi. No, tunahitaji ushindani lakini uwe fair. Angalia kabisa bidhaa yenye ubora ndio tuuze, mbovu ibaki. Pima ubora wa kweli, iwe fair competition, kwa sababu hamna mtu anayekataza kwamba eti fulani asifanye vizuri eti kwa sababu tu sisi ndo tuna uwezo, sisi ndo tumeshikilia hii, wewe utabaki hivyo hivyo maskini. Hatutaki hivyo. Lakini si mnajua mkali. Kwa nini yule mkali amuone kwamba mtu mkali ampate shida kupromote kwanza, kutumia gharama kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe ukali wake tu ajipromote. Kwa nini usitie sasa mila yako kwenye yule mkali yule, afu uone balaa linalotokea? Kwanza atakuwa ana muda mrefu wa kuishi kwenye game kwa sababu sio mbahatishaji. Lakini angalia wabahatishaji wanaoletwa na nini nini, au ndio vitu ambavyo umwenyi kujuana juana, ukanda ukanda fulani, huyu mtu wa kwetu, huyu mtu wa kwetu. Hivyo vitu vilikuwa vinaharibu hapo. Achana na hizo vitu, agonge ngoma hadi za kina Alikiba. Nimemwambia hivyo, nimemwambia pigeni hadi wimbo za Alikiba. Umeshaona? Yaani kuonyesheni, yani wanaongea huko sijui timu nini timu nini, wote wanakaa kimya, ingawa bado wananchi hawatosheki, wale wale wanakuambia oh, bado mnamshabukia jamaa. Nini sasa wachizi wanagonga ngoma.
Wasanii wengi wanalaumu, lakini hakuna mtu ambaye alishawahi kuweka wazi kwamba kuna watu wanapigwa kiukanda au kufanyiwa hivyo, lakini wasanii wanalaumu tu
Labda nikwambie, katikati hapo kulikuwa na wimbi limejitokeza tu, yani hilo from nowhere, yani la kanda kugawanyika, kitu ambacho hakipingiki.
kwenye muziki.
Mfano, kila msanii alikuwa anataka kusema yeye anatokea wapi. Ushanielewa?
Ukisema Morogoro unajua kabisa nani anahitajaga Morogoro. Umeona hata Bele 9 aliza Bele sijui ya Moro sijui nini nini Stamina sijui, umeshanielewa? Afandesele nini. Hiyo wale watu wa zamani walikuwa wanawakilisha kwao watokako, na sio vibaya kuwakilisha kwamba huu ndio mkoa wangu. Lakini sasa baada ya kuona okay, kumbe kuna namna hapa watu fulani wanaonekana ndio wameteka hii kitu sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo hata ukiingia kwenye media labda kama ukimkuta huyo mtu ni wa ukanda huo, lazima kutakuwa tupeleke kwanza wa kwetu, umeshaona? Ilibidi sasa wasanii waanze kugombea nini wale mashabiki wa kila mtu sasa anataka ajifanyie sasa yeye ndo anawakilisha kwao, ili akienda kupiga show yeye tu ndo ashangiliwe na apate watu, umeshaona? Alafu mtu mwingine kama wewe Nikki Mbishi ukienda labda upige show Mbeya, atakwambia wewe toka hizo B ndio Mbeya, ushanielewa?
Yes.
Kwa mfano, umeshanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo ile kuwakilisha hivyo ilikuwa sometimes haikuwa kwa nia nzuri, kukaa na ukanda ukanda upo kwenye game. Unalazimika yani kwamba watu ikafika hatua kwamba mimi sijawahi kusema mimi Mkuria sehemu au sijui kufanya lakini ifika hatua paka washajua kwamba nataka nikapiga muziki hadi Lindi, Mtwara, wapi. Hakuna muziki unatakiwa uwe free hivyo.
Lakini media sasa hapo zilikuwa zinachangieje? Kama mtu anajisifu labda yeye ni wa kaskazini, kwa media sasa iliingieje kwamba mpaka wapige waanze kupiga nao kuendana na kikanda?
Media zina promote beef, wanadai zinakuza muziki. Na wakali wana wasanii wabovu, nyie wakali, nyie akwambia wadau wana wasanii wabovu, nyie wakali mtatoka vipi? Hizi ni propaganda, usijiulize ni nani ni yupi sangapi ilikuwaje na nani ili iweje, si